Hallelujah. Thank you, Jesus. Rudi pole pole kwenye kiti. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Thank you, Lord. Sante Yesu. Sante Yesu kwa ajili ya jina lako. Kwa ajili ya jina lako Bwana. Jina lako lihimidiwe. Wewe ni Mungu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Baba. Uinuliwe Mungu siku zote za maisha yetu duniani. Weka mikono yako juu. Sema uinuliwe Yesu. Tena siku zote za maisha yetu. Dunia yote na iseme amen. Na miti nayo iseme amen. Miamba nayo iseme amen. Bahari nayo iseme amen. Wanyama nao waseme amen. Na sisi tuseme amen. Vigelegele. Vigelegele. Haleluya. Nataka niseme huyu Mungu ni Mungu. Nataka nikwambie ni Mungu. Ni Mungu. Iko siku utajua ni Mungu. Kama hujaelewa, iko siku utajua ni Mungu. Na sio siku nyingine, ni leo. Huyu Mungu ni Mungu. Sio mapicha picha. Haleluya. Nataka nikwambie kuna mahali unapita unaona maisha yamekuwa magumu. Kuna vitu umeviangalia vikakukatisha tamaa. Watu unaokutana nao wanakukatisha tamaa badala ya kukuambia inawezekana kupona. Nataka nikuambie, na sio nakutia moyo, huo mkataba ambao uliingia ni wa bure na kutoka pia ni bure. Toka kwenye mkataba wa wasiwasi. Toka kwenye magonjwa na laana. Yesu alimaliza kazi pale Kalvari. Alimaliza kazi pale Kalvari kwa ajili yako. Acha kunyamaza, alimaliza kwa ajili yako. Nataka niseme na wewe, hakuhitaji mbuzi, hakuhitaji jogoo, hakuhitaji mtoto wako achinjwe, wala wewe hukumwomba aende msalabani. Alijua wewe ni mwanaye. Alijua wewe ni mtoto wake. Nasema iko siku na ni leo utajua Mungu ni Mungu. Wacha kuingiza vitu kwenye kichwa chako kwamba haiwezekani. Hebu mwambie mwenzako inawezekana. Uliingia bure kwa mganga, toka bure. Ah, hamjanielewa. Uliingia baa mwenyewe bila hela, toka. Uliingia kwa marafiki wa uongo, toka. Uliingia bure, wasikushikilie. Na mahali pengine imani yako ilisumbuliwa, mahali pengine ulipelekwa wewe mwenyewe ukaona hapafai. Usitafute kuuliza, uliingia bure. Isaya 52 mstari wa 3. Isaya 52 mstari wa 3.
Aha.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Zuia hapo hapo. Mliuzwa bure. Sikiliza, shetani alivyokupeleka kwenda kutenda dhambi, hajatoa hata mia, amekupeleka na maneno. Wanaoelewa mbona ni wachache mno sana. Sikiliza, kwenye hayo matatizo ulio nayo, hauko kwa sababu ya hela, hauko kwa sababu damu ilitolewa. Sikiliza nikwambie, hata kama ndugu zako walikufa wote ukabaki mwenyewe, unaweza kutoka bure. Hey, ya, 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 ya. Watu wanakutisha miaka miaka, wanakuambia hautatoka, unajua babu yako, unajua dada yako, unajua nani hajaolewa. Sikia nikwambie, utakapoamini leo unatoka bu bu. Hey, kanisa mjanielewa? Unajua hata kama kuna mahali ulitoa kafara ya mbuzi, Yesu akishafika kafara imeenda. Na kuangalia hata unielewi. Hata kama kuna mahali ulitoa mwana kondoo mchanga au aliyekomaa, Yesu amekomaa zaidi. Yesu amekomaa zaidi kuliko hao wanakondoo unaowaogopa. Hata kama ulitoa kundi la ng'ombe, sikia nikwambie, wangapi wanamjua Sauli alikuwa muuaji? Saa ya kukombolewa walihitaji nini? Walihitaji nini? Piga kelele, sema Yesu hakuhitaji chochote. Roho yake tu na imani yake. Wewe mama, wewe baba, unahangaika nini wakati kila kitu ni bure? Uliingia kwa miguu, toka kwa miguu, toka kwa miguu. Umetekwa na maneno, umetekwa na watu fulani, umewekwa chini ya ulinzi, hata kuamini hakuna. Wanakupigia simu kila saa, wanahakikisha kwamba haufurukuti. Zima simu, toka na miguu yako, muamini Yesu. Uliingia kwenye umbea bure. Uliingia kwenye kikundi cha nini hiki cha nyingine cha wamama hiki kinaitwaje? Eh? Uliingia vikoba bure, toka bu. Uliingia kwenye vikoba bure. Wangapi wananielewa? Unajua unafikiri fikiri kwamba watakufanyaje, na wamekuambia watakufanyia vitu vibaya. Sikia nikwambie, hawataweza kukufanyia mbele ya mwanaume Yesu. Ho! Ni kichapo. Naongea na watu ambao wanajua kugawa kichapo. Nataka nikwambie, Yuda aliingia bure kwenye maneno na mazungumzo ya kumuuza Yesu. Rafiki yako naye kaingia bure. Kuna watu wengi nimewaambia hapa mmeuzwa na hapa mna maumivu. Leo mnatoka. Kila ulichokuwa, angalia wafanyabiashara, ulikuwa unaenda kufuata tenda fulani. Ulivyofika kule ukakuta rafiki yako wa karibu ndiye aliyechukua. Na wamama wengi wa saluni, mnasuka saluni, unahadithia mambo yako, kuja kukuta aliyemchukua mume wako ni yule yule uliyekuwa unamhadithia.
Leo unatoka. Nataka nikuambie, aliyekuumiza moyo ninamtoa leo taratibu. Holy Ghost! Ai, kanisa, hamjanielewa. Hamjanielewa. Unajua kwenda kukuuza hakununuliwa. Aliletwa, alipelekwa na maneno, akakuuza mpaka amekufikisha hapa mlipo. Wangapi wanajua wameuzwa? Wangapi wanajua wameuzwa? Umeuzwa, hata biashara yako imeuzwa, kazi yako imeuzwa, ndoa yako imeuzwa, na wameingia wakijua kwamba utakuwa finish, lakini Bwana alikuwa pamoja na wewe. Punga mkono wako, punga mkono wako. Walivyokuwa wanafikiri, wanajua watakumaliza moja kwa, lakini mpigie Yesu makofi, maana yeye asiyenyamaza. Wanaofanya kazi ya kucheza huku na huku ni watu tulionao, ni watu tulionao karibu. Wanacheza huku, wanacheza huku. Leo wanatoka bila wewe kuelewa, kwa sababu hakuna gharama. Waliokwenda kuzuia kiwanja chako kisijengwe ni mtu wako wa karibu, na hakulipwa hata senti, na yeye hajui kama hajalipwa. Nataka nikuambie, na kuhamisha hapo na maneno yote. Wanao aliyemuumiza Yesu ni Yuda. Ni Yuda. Yuda hakulipwa, alilipwa vipande 30. Tutasoma baadaye. Lakini mambo yaliumana baada ya kuona kwamba ameisaliti damu ambayo haina nini? Haina hatia. Akarudisha vile vipande 30 kwa makuhani, akiwaambia jamani ni ya kanisani. Makuhani wakamwambia hiyo ni yako, hii sio haituhusu sisi, kuonyesha kwamba uliingia bure, wala sisi hatuhitaji sadaka. Yesu alienda msalabani kwa kazi ya nani? Kazi ya nani? Kwa sababu ya nani? Umezaliwa na laana, Yesu alienda msalabani. Umezaliwa na baraka, Yesu alienda msalabani kwa sababu yako. Na Yesu hakumbagua mtu. Nataka nikuulize swali. Alivyoenda kwa yule mwanamke Msamaria, alisimama naye pale, alimdai nini? Nataka nikuambie, korongo lililoko kati yako na baraka yako, kati yako na watoto wako, kati yako na ndoa yako, halikuchimbwa kwa gharama. Yesu alikuja kusawazisha lile korongo. Kuna maneno unayoshikilia, kuna mawazo unayo, acha hayo mawazo. Yesu alionana na mwanamke Msamaria, akamwambia sisi hatuchangamani na kina Yesu na kina na Wayahudi, tunachangamana na Wasamaria. Kwa hiyo wewe Bwana, sitaki nikuhudumie. Yesu akamwambia mimi sijaja kwa ajili ya makabila, sijaja kwa ajili ya kuchambua chambua, nilikuja kwa ajili ya kitu kilichopotea, kondoo wa nyumba wa Israeli ambao ni nyinyi hapa. Naomba uamini sasa. Ngoja nikwambie, mwambie mwenzako Yesu hajaja kukuuliza una wanaume wangapi, una wanawake wangapi. Alikuja kukuambia stop, acha sasa. Yesu hajaja kukuuliza umeua wangapi. Yesu hajaja kukuuliza umetoa mimba ngapi. Oh. Yesu hajaja kukuuliza umechoma nyumba ngapi. Yesu hajaja kukuuliza umerusha watu wangapi. Amekuambia stop sasa. Yatosha. Kama yatosha, Punga mkono wako, yatosha. Yesu hajaja kukuuliza umerusha viwanja vingapi. Hajaja kukuambia umekula fungu la 10 mara ngapi. Yesu hajaja kukuuliza umeandika barua za uongo ngapi. Amekuambia, nimekuja kukuambia sasa stop, wacha. Wangapi wananielewa? Yesu hajaja kukuuliza umekuja na wanaume wangapi humu ndani, umekuja na wanawake wangapi humu ndani, umekuja na mashefa wangapi huku ndani. Amekuja kukuambia sasa halo, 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 halo. Mwambie mwenzako Yesu hajaja kukuuliza historia yako. Mwambie Yesu hajaja kuchunguza mko wangapi nyumbani, alikuja kukuuliza wewe sasa acha ubaya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yesu amekuja kukuuliza unakubali kuja upande wake? Tazama ya kale yamekuwa. Yesu hajaja kukuuliza umetangatanga makanisa mangapi. Yesu hajaja kukuuliza umetukana wachungaji wangapi. Amekwambia sasa basi. Yesu hajaja kukuuliza umevuruga watu wangapi. Amekuja kukuambia sasa acha. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hajaja kukuuliza umewapotosha vipofu wangapi. Amekuja kukuambia unakubali kuacha? Unakubali kuacha? Wangapi wanajua wamefanya mabaya? Umeingia bure kwenye shida, toka. Huhitaji gharama. Hey, wacha kuangalia watu, niangalie mimi. Huhitaji gharama. Yesu alimaliza pale Kalvari. Pale Kalvari yote yalikwisha we. Pale Kalvari ya kwangu yamekwisha we. Pale Kalvari madeni yalifutwa we. Pale Kalvari heshima ilirudiwe. Pale Kalvari heshima ndiyo hiyo. Pale Kalvari mavazi tulivalishwa. Pale Kalvari majina tulipewa we. Pale Kalvari heshima ilirudi. Pale Kalvari kazi ilikwisha we. Haleluya! Kuna kitu Mungu ananiambia. Kuna kitu Mungu nimesikia ananishika bega kabisa. Ameniambia hivi, waambie waondoe machungu. Sikia, kwa nini una machungu? Yule usiyedhania amekushangaza, kwani ndiye aliyekwenda kukuharibia duka lako. Ondoa machungu. Yule usiyedhania kabisa kwamba ndiye, na ulikuwa naye jana kabisa kabisa, ni rafiki yako wa karibu, ndiye aliyemchukua mume wako, ndiye aliyechukua Zile hela za vikoba. Nataka nikwambie, kanuni ya Biblia inasema mwizi haji kuiba ila lazima awe na connection. Sasa ni mtu ambaye hukudhania kabisa, ndio maana una machungu. Unasema kweli ndio yeye, kweli ndiye. E Mungu, sikia, ondoa machungu, ule uchungu ukihama. Aliyekuja kuiba gari lako nyumbani ni mtu ambaye ulikuwa karibu naye sana. Aliyesababisha mtoto wako kukosa kazi ni mtu ulikuwa unawasiliana naye kama rafiki, badala ya kukutengenezea akaharibu. Mtu aliyemfelisha mtoto wako ni mtu uliyesoma naye, alisimama na mtoto wako. Leo hii iko nguvu ya kumtoa mtoto wako mahali aliko. Iko nguvu ya kukutoa mahali uliko. Aliyempeleka mtoto wako kwenye bangi ni rafiki wa karibu, ni rafiki wa karibu. Iko nguvu ukimaliza machungu. Kuna wanaonielewa mpaka vichwa vinatikisika, wengine wananiangalia tu. Iko nguvu ya kumrudisha mke nyumbani, iko nguvu ya kumleta mume nyumbani, ipo. Maneno unayotembea nayo, kweli ni yeye, kweli ni yeye, kweli ni yeye. Sikia nikwambie, hayo maneno machungu yalimalizwa pale msalabani, pale msalabani. Isaya 52 mstari wa 3, turudie tena. Haleluya, haleluya. Wangapi wanataka kutoka leo? Nataka nikuambie kuna watu wameenda mpaka kaburini hapa walipo. Wacha nikuambie kabisa, naongea na watu ambao wamekufa kabisa. Ho. Endapo utamaliza machungu, kaburi litafunuka. Hey, hawanielewi wengine. Kuna mtu hapa hawezi hata kushangilia, amenyamaza. Kuna mambo yamemshika, kuna mambo mazito, kuna mambo ya nyumbani kwenu yamekushika mazito, ukiamini kwamba wale watu wamekukataa, wale watu wamekufanyia vituko, wameungana, wamekuchangia, wamekupiga, wamekupiga, hakuna anayekuthamini. Pale msalabani kila mtu anathaminiwa, kila mtu anathaminiwa. Oh, kanisa, hamjanielewa. Liko jambo nataka kulileta nyumbani kwako leo. Liko neno nalileta nyumbani kwako leo ambalo litafufua kazi zilizoharibika. Maisha yaliyokufa yanaweza kufufuka tena. Hayo mambo yote yaliyofanyika, wao wanadhani wamefanya kwa gharama, lakini nakwambia leo uliingia bure. Kanisa, hamjanielewa. Inawezekana ukafikiri unatoa sadaka kubwa, na ndio mambo yaliyoko makanisani kwamba lazima utoe sadaka kubwa. Sikia, Yesu alikuja kwa yeyote anayemwamini. Ngoja nikwambie kitu. Pengine ulienda Ulaya kama mwanaume, kama mwanamke, Ukafanya dhambi ya milioni 10, ukapata ukimwi au ukapata Ebola, Yesu yuko anakuangalia tu. Yesu hajakudai usafiri wa ndege wa Kia, hajakudai passport. Raba shakarosa rikoyondobo shakarosa rimaindabo shararabo shara. Hey, kanisa mjanielewa. Kuna watu wamekaa kwenye viti. Usikae kama mshumaa, mwambie Mungu nipo hai. Yesu hajakudai hata 500. Amekwambia ukiniamini mimi, ukiniamini mimi, sio ukinipa pesa mimi, sio ukinipa mbuzi, sio ukinipa mtoto, ukiniamini mimi na kazi ninazozifanya. Piga makofi. Yesu hajataka hata mkuku wako wa nyumbani, wala hataki. Nikuulize swali, je, ni fahali wa ng'ombe ndiye atatoa dhambi ya nyumbani kwenu? Kama hapana, piga kelele hapana. Nikuulize swali, je, ni mtoto wa kwanza utamtoa sadaka? Eh? Nikuulize swali, je, ni ile trekta yako ndio utatoa ili Yesu akukubali? Hapana. Je, ni shamba lako? Je, ni mume? Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. We mjane ingia, we maskini ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. E mwenye uchungu ingia, mwenye furaha ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Haleluya, keti. Vile Yesu akumuuliza Yuda, mpaka Yesu anapaa, mpaka na leo yuko, hajamtaja Yuda, ndivyo na wewe unatakiwa kuwa. Oh, hamjanielewa? Ondoa uchungu, ondoa uchungu. Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Yule mama ni mchafu, yule mama ni muhuni, yule mama ni kahaba. Yesu hakumdai kwamba ulitembea na wanaume wangapi. Alichotaka kumuonyesha Yesu anajua. Alimwambia una wanaume watano, hata huyu uliye naye si. Nikuulize swali, baada ya kumwambia alimdai chochote? Mpe mwenzako haifai, mwambie bure. Bure. Uliingia kwa wale wanaume bure, toka. Kuna namna akili zinakuwa nzito kuelewa. Je, naweza kupona hivi hivi? Ndiyo. Kuna namna nafsi zimekuwa nzito, naweza kutajirika na mimi? Ndiyo. Kuna vitu vingi unaviwaza, mimi naweza kuwa kama fulani na zaidi. Unawaona wamebarikiwa, ni Yesu yule yule jana, leo. Nahubiri eneo la uchungu, hama hilo eneo, hama.
Eneo la uchungu limeumiza wengi sana. Kuna maneno machungu umeyasikia,